Kwa wale wananijua, naweza waambia mtu asikufe roho. Hata kama uko tu aje, wewe tokelezea tu. Juu kama ningejificha kwa nyumba, mi singepatana na huyu daktari. Nikutana tu naye kwa barabara. Nilikuwa tunatokelezea tu, hata kama niko aje, naamua tu wacha nitoke, kwa sababu lazima maisha iendelee.
Iendelee.
Kwa hivyo mtu hata kama uko na nini shida yoyote, usijifiche kwa nyumba, toka nje.
Kabisa.
But a gentle hand can help save a life and chase away the shadows of the night.
Tulianza na hii journey na Muthoni last year, na alikuwa na tumor, tukampeleka pale hospitalini Jumuiya, akafanywa surgery. Now she's doing well and she's back to her hustle and she's doing very well. Biashara inaendeleaje?
Mimi biashara yangu iko sawa.
Kako sawa. Mimi napenda vile unakuanga positive. Napenda tu hiyo hiyo kuwa positive. I love that.
Vya wako hapa.
Na nilikuwa naogopa sana ukifanya surgery. Ulikuwa unaogopa sana.
Nilikuwa naogopa, lakini fika mahali nikasema kaende kaende.
Kaende kaende.
Eh.
Kaende kaende. Mashuksha ndio nini?
Mashuksha ni katakata za kuku za watu wa chini chini.
Na nikuuliza, nilikuja nikaona ukiwa na 50 bob umekula ugali na umekula kuku.
Hata 30 bob.
Dadi nimekula kuku na
Ugali ya 10 umekula kuku.
Gentle hand to mend what's torn.
Kabisa, she's doing very well. She's very positive and she's a vibe. And this is what we are doing kama Save a Life. Tunazidi kubadilisha maisha Kenya nzima.